Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayeangalia video hii ya siku ya leo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Salamu zote hizo za Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda ndani ya moyo wangu kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina lote, ambalo kila goti lapaswa kupigwa. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Olenjolai Mokotayelo Singo, natokea katika nchi ya Tanzania, mashariki mwa bara la Afrika. Nina furaha sana ya kuwa na wewe katika siku ya leo katika kipindi hiki kizuri sana cha kujifunza neno la Mungu na maarifa ya ufalme wa mbinguni kutoka katika kitabu chetu kile kizuri cha Biblia ambacho Mungu ametupa kwa ajili ya kukitumia na kuweza kuishi nacho mahali hapa. Kwa hiyo kusudi ambalo Mungu ametupa katika huduma hii ya ualimu wa kufundisha juu ya ufalme wa mbinguni umekaribia ndani ya maisha wa Tanzania au katika mazingira yote ya nchi ya Tanzania. Ni kusudi ambalo liko ndani ya mioyo yetu la kuona kwamba tunaimarishana. Mimi mwenyewe kwanza ni zao la hili kusudi na naendelea kukua ndani yake, lakini kusudi kubwa zaidi ni kuona kwamba Mungu anatusaidia kuweza kuchanganya hekima na maarifa ambayo inatoka katika neno lake pamoja na akili ambazo alizokuwa ametupa kwa ajili ya kutatua matatizo ya kimaisha, labda ya kila aina, kwa sababu Biblia inatusaidia kutatua matatizo ya kiroho na matatizo pia ya kimwili. Kwa hilo ndo kusudi kubwa ambalo Mungu ameweza kuliweka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo na furaha zaidi na furaha kubwa sana kukaribisha siku ya pili ya semina ambayo tulianza kipindi cha nyuma, pia tukajifunza somo hili zuri ambalo nitakalo kwenda kushirikisha muda si mfupi, muda si mrefu. Nitakushirikisha kitu cha au somo la ambalo tunalo siku ya leo na kwenda nalo katika njia ya semina. Kukushirikisha tu pia kwamba ili kuweza kufikia malengo makuu au lengo kuu la ufalme wa mbinguni kukaribia Tanzania, au ufalme wa mbinguni kwamba unapokuja Tanzania uweze kukaa ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kukaa katika mipaka yake na kukaa ndani ya Watanzania pia na kila kitu na shughuli zetu za kila namna. Sababu ufalme wa mbinguni maana yake ni serikali ya mbinguni, au kwa tafsiri nyingine nasema ni nchi nyingine. Kwa hiyo hilo ndio kwa ajili ya kuweza kufikia kusudi hili, Mungu kwa sasa ametupa namna mbili ambavyo tunaweza tukawasilisha na kujenga mwili wa Kristo katika eneo hili kupitia njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mafundisho ambayo yanakuwa tunatoa kwa njia ya semina, na njia ya pili ni kupitia katika makongamano ya maombi. Tofauti ya semina ni kwamba mafundisho yanachukua muda mwingi zaidi kuliko maombi. Wakati kongamano maana yake kwamba maombi, muda wa maombi unakuwa ni mrefu zaidi kuliko muda wa mafundisho. Kwa hiyo hivyo vitu vyote viwili kwa sasa ndio tumepewa kama mbinu na pia kama njia ya kuweza kuimarishana na kuweza kuzitumia katika kuhakikisha kwamba tunaujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Jambo tahadhari tu nyingine ambayo natamani kukupa hapa mwanzoni kabla sijaanza kuomba kwa ajili ya maombi ya ufunguzi wa kipindi ni kwamba Olenjolai hajui kila kitu kilichokuwa kimefundishwa au kilichokuwa kimeandikwa katika neno la Mungu au katika neno la Mungu ambalo linaloitwa Biblia. Bali Olenjolai anajua sehemu ndogo tu ya katika zile siri ambazo siri za Mungu zilizoandikwa katika Biblia, na lakini pia wajibu ambao Mungu amempa Olenjolai ni kumfundisha kila mtu kile ambacho Mungu amemsaidia kuweza kujifunza kupitia kwa Roho Mtakatifu wake ambaye yuko ndani yetu na anaishi ndani yetu sasa na hata milele. Kwa hiyo baada ya kukukaribisha, kuna mambo mengi ambayo tutakayokuwa naendelea kukushirikisha hatua kwa hatua, ila tu kwa sasa jisikie furaha na uko mahali sahihi ambapo tunakwenda kujifunza juu ya neno la Mungu kama sawasawa na jinsi ilivyokuwa imeandikwa katika Biblia Takatifu. Hatutokuwa na misimamo au mienendo au miongozo ya kidini au ya kidhehebu hapa. Manake kwamba kitakachokuwepo au kwamba manake muongozo mkuu ni Biblia na kiongozi mkuu ni mfalme wetu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa manake tutakwenda kujifunza juu ya siri zilizokuwa zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa lazima naye uhakikishe kwamba unakuwa navyo. Na kabla sijaendelea na hatua yoyote, kama Biblia inavyosema kwamba kabla mambo yote nataka kwanza dua, sala na maombi vifanyike kwa ajili ya watakatifu. Basi naomba twende tukaombe kwa ajili ya kufungua Semina hii au siku ya, kwa ajili ya somo la siku ya leo na huduma zote ambazo Mungu amezikusudia tuweze kushiriki hatua kwa hatua. Kwa tuombe. Unaweza ukafumba macho, unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyokuongoza, ili mradi kwamba wasaa huu ujue kwamba ni wasaa muhimu sana mbinguni. Tuombe. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kama watoto wako na kama Bwana wanafunzi wako, mfalme wa amani, ambao umetutegemeza kwa nguvu zako hatua kwa hatua katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi, Bwana, tukiomba rehema zako mfalme wa amani, tukiomba toba kwanza kwa ajili ya jambo lolote ile ambalo tulikuwa tumelitenda katika maandalizi ya semina hii kwa njia ya maombi au kwa njia ya neno mfalme wa amani au kwa njia ya uimbaji au kwa njia ya kuabudu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunakubali ya kwamba tumekutenda dhambi, tumekutenda na uovu wa kila namna katika jina la Yesu Kristo Nazareth mfalme wa amani. Asante kwa rehema zako na baraka zako. Asante kwa maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu ya mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth ya mfalme wa amani. Asante kwa jinsi ulivyotulinda. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa afya yako njema. Asante mfalme wa amani kwa maana wewe ni Bwana wa mabwana. Asante kwa maana mfalme wa amani uko pamoja na sisi. Asante kwa maana upako wako wa Alfa uko mahali hapa na upako wako wa kuendeleza Bwana kuotesha kile ulichokuwa umekipanda uko uwe mahali hapa mfalme wa amani, upako wako wa kumaliza ile huduma ambayo ulikuwa umekusudia katika jiji la Dodoma mfalme wa amani. Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana uwe pamoja nasi. Tunachoomba, tufunulie akili zetu katika na kuelewa maandiko ya mfalme wa amani, na tufundishe juu ya uumbaji wako wa mbingu, ili tupate maarifa na tusipate kwenda kuangamia tena kama tulivyoangamia katika kipindi cha nyuma kwa sababu ya kukosa maarifa ya mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana wa majeshi, Mungu tunakukaribisha, mbingu zako zipate kwenda kuwa wazi katika kipindi hiki Bwana, katika semina hii itakapoenda kujifunza juu ya yale ambayo ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu na zaidi ya yale ambayo ulikuwa umeandaa Bwana, kwa maana wewe ni Mungu ambao unakuwa unaachilia ufunuo wako hatua kwa hatua katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naingiza damu ya Yesu Kristo Nazareti katika akili zangu na katika akili za huyu mtoto wako. Unijalie nami kama mtoto wako mfalme amani, nipate kwenda kunena siri ya Injili kwa ujasiri wote mfalme amani na kwa unyenyekevu wote, na kurudishia sifa zote na utukufu peke yako katika kazi itakayoenda kuifanyika mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu nakukaribisha uwe pamoja nasi hatua kwa hatua kwa kila kipindi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu baada ya kupata maombi ya au kuombea kwa ajili ya ufunguzi. Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwaminifu na ameweza kutukusanya kwa jinsi yake mwenyewe na kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo kabla ya kwenda katika kipindi kinachofuata, natamani tu kukusisitiza sana kwamba kwenye hili ni darasa la neno la Mungu. Kwa kama ni darasa, mimi ni mwalimu ambaye mwalimu mkuu ni Roho Mtakatifu. Kwa mimi ni mwalimu tu mpitishaji wa kile ambacho Roho Mtakatifu mwalimu mkuu anataka kifikie watu wake. Kwa hiyo ninachotamani sana, na hii ndio kitu ambacho ndio zawadi ambayo Mungu alinipa baada ya kuokoka. Ninachotamani sana kila mtazamaji na kila mwanafunzi, wakati ambapo tunapoingia katika darasa la neno la Mungu, uwe na Biblia yako ili tuweze kufuatana hatua kwa hatua na kuyachunguza maandiko ili kuweza kufahamu kile nitakachokuwa nakufundisha hatua kwa hatua. Je, kimetoka kwenye Biblia au kimetoka kwenye kinywa cha OLENJOLAI? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kulingana na kwamba hii ni vita ambayo shetani anapambana nayo kabisa kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hapati Biblia, na hata kama tukipata tunapata soft copy ambayo pia sio mbaya, lakini kwamba akienda huko anatuchezea akili, mwezi unapita, miezi miwili inapita, miezi mitatu inapita, hakumbuki kabisa neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio jambo mojawapo ambalo la msingi sana la kuweza kulikumbuka kila wakati ili kuona kwamba mapenzi ya Mungu yanafanyika. Kwa hakikisha unakuwa na Biblia kama hii. Kama hauna, angalia descriptions ya video hapo chini, utaona kwamba Biblia ya size hii pamoja na cover yake au bila cover yake, sababu so unauza pia kwamba natoa huduma tuseme ya maeneo manne: huduma ya Biblia, huduma ya cover na huduma pia ya huduma ya cover pamoja na huduma zingine zote ambazo za msingi. Kwa hiyo kuna hii Biblia au ndogo yake au nataka ya zipu, ziko, tuna Biblia za aina mbalimbali. Kuhakikisha tu kwamba hii ni mojawapo tu ambayo tunakuonyesha mfano wake. Kuhakikisha unakuwa na Biblia. Lakini pia kitu kingine, kwa sababu kwamba katika semina hizi na katika huduma hii ya ualimu tutakuwa pia na nafasi nzuri sana ya kumwimbia Mungu wetu. Kwa hii kitabu kidogo cha Tenzi za Rohoni ni muhimu. Ni kitabu ambacho kina nyimbo 161 ambazo za kuabudu, tunakumwabudu Mungu wetu, kumwambia kwamba jinsi gani alivyo mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha pia manake kwamba hiki kinagharimu shilingi 4,000 hadi 4,500 kulingana na eneo, na pia manake inapatikana, tunaweza pia tukakuagizia hatua kwa hatua mahali popote pale ambapo ulipo katika nchi ya Tanzania. Pia kuna highlighters ambayo tunatoa huduma pia highlighters. Hizi ni kwa ajili ya kufanya kumark ile mistari ambayo unaona kabisa unatamani kuendelea kuirudia na kuirudia hatua kwa hatua. Kwa hiyo maana yake tuna hizi markers ambazo ni pia naziuza kwa bei ya kawaida sana au kwa bei nafuu kwa ajili ya kuweza kusambaza kweli ya neno la Mungu. Basi hakikisha pia unakuwa na daftari lako ili unapokwenda kujifunza hatua kwa hatua unaandika yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya zamu hii. Basi kwa ajili ya hilo na baada ya kukupa utangulizi huo mdogo, lakini unaweza kupata utangulizi zaidi kadri ambavyo unavyoendelea. Basi naomba kwamba tuende katika kipindi kinachofuata ambacho ni kipindi cha kumwabudu Mungu wetu. Kama ukiangalia hapo kwamba kuna hii wimbo hii Mathayo 10:17, kuna huu wimbo wa kuabudu ambao unapatikana katika Tenzi za Rohoni na ambao unasema Bwana Mungu nashangaa kabisa. Lakini kwa Kiingereza nasema how great thou art. Na tutaona pia katika hatua inayofuata na inayofuata. Kwa basi upate nafasi ya kuweza kwenda kumwabudu Mungu, lakini kabla ya kumwabudu Mungu, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba tafakari kwanza neno ambalo ndani yake linakuwa limebeba ujumbe mzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua kitabu cha Warumi, waraka Mtume Paulo kwa Warumi. Fungua kitabu cha Warumi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fungua kitabu cha Warumi kama nilivyosema. Kitabu cha Warumi ili tuweze kuona neno la kuweza kukaa nalo katika maombi haya na katika kipindi hiki cha kuweza kumwabudu Mungu hatua kwa hatua. Amen. Basi kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu ni kula, si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kitabu cha Tenzi pia kimetungwa kwa kufuata mwongozo kitabu cha Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Filipi, sio kitabu cha Wakolosai, samahani, kitabu cha Filipi. Kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote ituhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Basi tupate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu wetu katika utakatifu wake kwa wimbo ambao unatoka kwenye kitabu hiki cha Tenzi za Rohoni, ambao ni wimbo wa 114, naitwa Bwana Mungu, Bwana Mungu nashangaa kabisa, au kwa Kiingereza nasema how great thou art. Kwa andaa moyo wako tuweze kupata nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu wetu katika patakatifu pake, na ili tuweze kuendelea na somo ambalo Mungu ameweza kuliandaa. Kwa unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukasujudu, unaweza ukafanya chochote kile ambacho Roho Mtakatifu anakuongoza kuweza kufanya hatua kwa hatua. Kwa naomba tuweze kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya kuweza kupata nafasi hiyo ya kumwabudu Mungu wetu.
Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Twende verse ya pili. Nikitembea pote duniani, ndege huimba wawasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, yes, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Jiandae sasa tumwimbie Mungu verse ya tatu. Nikikumbuka kuwa wewe, nikikumbuka kama wewe Mungu. Tunamwimba katika vyombo, e Bwana. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, yes, yes, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Verse ya 4. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kukuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, yes, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, yes, jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen. Roho yangu na ikuimbie, roho yangu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Funika macho yako tuweze kuomba kwa ajili ya neno sasa. Mungu wetu uliye mtakatifu, kama tulivyokuimbia katika wimbo huu Bwana ambao umewaita kwamba Bwana Mungu nashangaa, Bwana Mungu nashangaa, Bwana Mungu nashangaa, Bwana Mungu nashangaa kabisa. How great thou art, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu, tunashangaa juu ya kazi zako, tunashangaa juu ya pendo lako la msalaba, tunashangaa jinsi gani ambavyo ulivyotupenda e Bwana, wakati ambapo tuko katikati ya dhambi, wewe ukatangaza mbinguni ya kwamba kwa jinsi hii Mungu umetupenda sisi, ukamtoa mwana wako wa pekee ili kila ambaye amwaminie apate kuwa na uzima wa milele. E Mungu, tunakuja mbele ya madhabahu yako tukiomba kwamba lile pendo lako la asili ambalo ulitupenda upeo na uliweza kutupendea na kutumia ile pendo kabla hata misingi ya ulimwengu haijaanza kuwekwa, e Mfalme amani, tunakuja mbele zako kama watoto wako sasa, tukiwa tumeandaa mioyo yetu tayari na wimbo huu ambao tumetoka kukuabudu nao wa Bwana Mungu, unashangaa kabisa ukiwa umeandaa mioyo yetu kwa ajili ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kuweza kutufundisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba e Bwana usikivu wako, tunaomba e Mfalme amani, nami kama mwalimu wa neno hili na mwalimu wa zamu na siku ya leo hii, Mfalme amani, ninaomba hekima Roho Mtakatifu ipate kwenda kuwa juu yangu, hekima Roho Mtakatifu, hekima ile e Bwana ya kufundisha neno lako ipate kwenda kuwa juu yangu, nipate kwenda kufundisha kile ambacho uko umekusudia, na Roho Mtakatifu nakabidhi kinywa changu mbele ya mikono yako Mfalme amani, ipate kwenda kutumia jinsi ambavyo ulivyokuwa umekusudia, na nguvu za giza zina nafasi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ninaomba pia e Mfalme amani kwa ajili ya kwamba mwanafunzi au yule mtazamaji au mwanafunzi wako ambaye yuko tayari kujifunza katika neno hili, ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujifunza kile ulichokuwa umekiweka Mfalme amani, ninaomba Bwana afunulie akili zake apate kwenda kuelewa maandiko sawa sana kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 45, ulivyowafunulia wanafunzi wako apate kwenda kuelewa maandiko, nasi na kiu hiyo hiyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ni maandiko.
Ya Biblia hii ndio uliokuwa umewafunulia akili zao wapate kwenda kuyajua maandiko yanasemaje, mfalme amani. Nasi tunakuja mbele zako tufunulie akili zetu tupate kuelewa kile ulichokuwa umekificha kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na baadaye, Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu, nakushukuru kwa rehema zako na baraka zako, ya mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, ya mfalme amani. Tunaomba Bwana upate kwenda kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki, Bwana, cha neno lako, ya mfalme amani. Uweze kutuchukua katika ngazi na utuongezee imani, e Bwana, katika kiwango cha juu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya mfalme amani. Asante kwa rehema zako, tuunganishie somo hili na somo lilokuwa limetangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mtu aseme amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwema. Twende sasa katika kipindi ambacho kipo mbele yetu, na tunaendelea na semina ambayo yenye somo lenye kichwa kinachosema fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na dunia kibibilia. Ni mwendelezo. Hii ni siku ya pili, au tunasema kwamba ni kipindi cha pili. Tulikuwa na kipindi cha kwanza katika somo hili na bado kinapatikana katika YouTube channel yetu ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano Olenjolai M. Na kichwa cha somo cha semina hii nasema kwamba fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na nchi. Au pale kwenye nchi unaweza ukaweka kwenye mabano madogo, manake dunia kibibilia. Tunajifunza somo hili sawa sana muongozo wa Roho Mtakatifu kwa kuangalia maandiko matakatifu au neno ambalo Mungu ameweza kuliachilia katika neno lake ambalo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikutajia malengo ya somo hili. Tajia malengo ya somo hili, na naomba tunirudie kwamba kuna malengo matatu ambayo yako ndani ya hili somo utakapokuwa unaendelea kujifunza, na mimi natamani kukukumbusha. Lengo la kwanza ni kupanua ufahamu wako juu ya umuhimu wa kuwepo na kutawala kwa Mungu kifalme kwenye mazingira ya mbingu na dunia uliopo sasa. Hilo ndio lengo la kwanza, kwa sababu kila somo lina malengo yake ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anaachilia. Kwa hiyo nirudie lengo la kwanza. Lengo la kwanza la somo hili ambalo somo lenye kichwa kinachosema fahamu jinsi Mungu alivyojiumbia mazingira ya kutawala kama mfalme kwenye mbingu na dunia kibibilia. Kwa lengo la kwanza, kupanua ufahamu wako juu ya umuhimu wa kuwepo na kutawala kwa Mungu kifalme kwenye mazingira ya mbingu na dunia uliopo sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la pili linapatikana kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, inachosema kwamba lengo hili nasema kwamba mjue sana Bwana Mungu wako ndipo mema yatakapokujia. Manake somo hili litaongeza kiwango chako cha kumjua Mungu katika Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini kitaongeza? Kwa sababu utajifunza kitu ambacho utajifunza siri ambayo hujawahi kufikiria kama iko hivyo, jinsi ambavyo Mungu atakavyotufundisha. Lakini lengo la tatu na la mwisho ni kuongeza kiwango chako cha kuomba kwa mzigo juu ya mbingu zinazokuhusu. Kumbuka kwamba katika somo hili tutakachokwenda kujifunza au tulichotangulia kujifunza, labda tunikupe ufupisho wa nini ambacho tulichokuwa tumejifunza. Tulisema tulichokuwa tumejifunza kwanza ya kwamba Mungu alipoanza kupanua ufalme wake kutoka katika nchi inayoitwa mbinguni. Alivyoanza kupanua ufalme wake, cha kwanza kabisa alichofanya, tunaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, aliumba mbingu na nchi. Na alivyoumba mbingu na nchi, alijiumbia yeye kwanza ili aweze kutawala ndani ya mbingu na nchi. Baadaye akaja na wazo la kusema sasa nimfanye mtu au niifanye roho ambayo inakaa ndani ya mwili ambaye anaitwa mtu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, ili wapate kwenda kuitawala dunia au nchi ambayo Mungu aliumba kwa ajili ya kupanua ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo wazo wengi tunalifahamu sana, Lakini sasa kinachokuja manake kwamba somo ambalo lipo na somo ambalo nalofuatilia ni kwamba alipoumba mbingu, manake kwamba kuna kitu ambacho au kuna vitu vinavyoonekana na vitu ambavyo havionekani. Alipoumba mbingu ana maana gani? Mungu anasema ana maana gani kusema Mungu akaumba mbingu na nchi? Nchi tunaiona. Je, mbingu kuna nini? Kwa ndo maana hili somo tumeanza kujifunza hatua kwa hatua kipengele cha uumbaji wa Mungu. Na hiki kipengele cha uumbaji wa Mungu hatusomi tu ili mradi tusome, kina matumizi makubwa sana na kina faida nyingi sana katika maisha yetu ya kiroho na kimwili hapa, kabla hatujaanza kwenda upande wa pili wa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unakumbuka, katika siku ya kwanza nilijenga msingi wa hili somo, na kati ya kitu ambacho Mungu aling'ang'ana na wewe au kuhakikisha kwamba ukiandika katika moyo wako ni kwamba kibibilia hakuna mbingu saba. Tulisoma kitabu cha Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ambapo Paulo anasema namjua mtu mmoja ambaye sijui kama alikuwa katika mwili au katika roho, ila Mungu ajua, ambaye alipandishwa mpaka mbingu ya tatu. Manake kibibilia kuna mbingu tatu tu. Amen. Na hizo mbingu tatu nimekupa mistari. Mbingu ya kwanza kibibilia tunapohesabu kutoka chini kwenda juu inaitwa anga la mbingu, ambayo iliumbwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Huo ni uumbaji wa pili au wa siku ya pili, kwa sababu leo tutaenda kuangalia zaidi kiundani. Na pia tulichokuwa tumeona kwamba kuna mbingu ya pili ambayo inaitwa mbingu, ambayo kwa Kiingereza inaitwa heavens plural, na ile anga la mbingu kwa Kiingereza inaitwa firmament of heaven. Na ile manake mbingu manake ni heavens, ni plural, manake ni ziko nyingi, ziko mbingu ambazo hizo ndizo Mungu alizokuwa ameziumba katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Amen. Kwa ndipo neno au ndio neno linalozungumzia kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu hakutuambia, hakuna mahali popote kwenye Biblia ambapo Mungu anatuambia aliumba mbinguni. Mbinguni ilikuwepo, Biblia haituelezi kwamba ilitokea wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndo mbingu ya pili. Mbingu ya tatu, manake tukihesabu kutoka chini kwenda juu, tulisema kwamba tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 12, naomba nisome hiyo mistari michache, ama nisome, chukua Biblia yako sasa tuweze kusoma hapo kidogo nipate kwenda kukumbusha ili niweze kuendelea, kwa sababu leo nataka kwenda mbali kidogo na mahali ambapo nilipokuwa nimekuacha. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 12. Samahani, sio sura ya 7. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Nasoma michache tu kwa sababu tulisoma na kuingia ndani siku ile. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni, sio kwenye mbingu. Hakukuwepo na vita kwenye mbingu. Hakukuwepo na vita kwenye anga la mbingu. Kulikuwepo na vita mbinguni. Sasa angalia hivyo vita vilikuwa vinahusisha nani na nani, au nani alikuwa anapigana. Kwa sababu Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa ilikuwa ni vita kati ya Mikaeli amri jeshi mkuu wa malaika wa Mungu pamoja na malaika watakatifu wa Mungu. Hilo ndo kundi la pili, manake Mikaeli ndio kiongozi, ndio amri jeshi, pamoja na malaika watakatifu wa Mungu walipigana dhidi ya joka, ambaye joka ndiye alikuwa kiongozi wa ufalme wa giza. Mikaeli ni kiongozi wa ufalme wa nuru, sasa ni malaika wa Mungu mtakatifu, amri jeshi mkuu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walivyopigana, Ibilisi naye au yule joka naye alipigana pamoja na malaika zake, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, atakavyoendelea kujifunza hili somo, kwamba shetani baada ya Ibilisi kuasi mbinguni aliweza pia kuwavuta baadhi ya malaika watakatifu wa Mungu waasi kama yeye. Na vita hivi vilivyopigwa, unaona kwamba baada ya joka na pamoja na malaika zake kushindwa, walifukuzwa mbinguni. Amen. Kwa tukiendelea pale anasema kwamba nao hawakushinda, manake shetani au joka pamoja na malaika zake hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Manake walipokuwa wameshindwa mahali pao kwa alikuwa na nafasi mbinguni. Amen. Kwa manake joka pamoja na malaika zake walikuwa na nafasi mbinguni. Amen. Hiyo ni kabla ya kuja kutudanganya, kuja kumdanganya baba yetu Adamu wa kwanza katika bustani ya Eden pamoja na mke wake Hawa. Sasa angalia mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hapa mimi msisitizo wangu sio kufundisha hii vita. Mimi msisitizo ni kwamba kuna mbingu ya tatu inaitwa mbinguni. Amen. Mbinguni, ambapo huko mbinguni badala awali ya hapo alikuwa anakaa Mungu, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu pamoja na malaika watakatifu. Wote walikuwa ni malaika watakatifu, na pia na akiwepo huyu joka ambao ni Ibilisi. Baada ya Ibilisi pamoja na malaika zake kuasi, wakafukuzwa. Vita vilipigwa mbinguni, kwa sababu mbinguni hakiruhusiwi mtu au kitu ambacho si kitakatifu kukaa mbinguni. Kwa hiyo Ibilisi au yule joka pamoja na malaika zake walitupwa chini. Amen. Amen. Kwa Biblia inatuambia kwamba kuwepo kwa mbinguni, haituambii jinsi gani au ni siku gani katika zile siku saba. Maana kwamba inapoonekana au kwa Biblia inapotufundisha ni kwamba mbinguni kulikuwepo kabla ya mbingu pamoja na anga la mbingu. Kwa sababu kumbuka pia kwamba ufalme wa mbinguni maana yake pia ni nini? Ufalme wa mbinguni, tunaposema kwamba ufalme wa mbinguni uje katika nchi au uje katika dunia, maana yake kwamba tunasema au tunamkaribisha au tunakaribisha serikali ya mbinguni ije itawale katika serikali ya dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu kuna falme mbili tu, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Na pia kuna ulimwengu mbili, kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Hasa ule ulimwengu wa roho tunaita invisible world, hauonekani lakini unafanya kazi. Huu ulimwengu wa mwili unaonekana na una vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ila ule ulimwengu wa roho ambao hauonekani ndio unatawala ulimwengu wa mwili. Manake ndio maana kwamba kama umeshawahi kusikia au unaposoma Biblia, imetupa nafasi sisi ya kuishi ulimwengu mbili kwa wakati mmoja tunapookoka ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposoma au tunaposoma kitabu cha Wakorinto wa pili, kwa ajili labda msomee huo mstari kwa ajili ya kuweza kukuweka sawa. Unaposoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili pale, kama unakumbuka, kwa ajili ya kukumbusha juu ya hii point, kwa sababu hii point ni muhimu sana. Sababu kuna watu wengi sana wanapigwa chenga na shetani, wanapoomba wanaanza kwenda mpaka mbingu ya saba. Mbingu ya saba, hakuna mbingu saba katika Biblia hii ninayosoma mimi. Kama ukiziona naomba ni taarifa. Sasa nimesoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21, sikuona mbingu saba. Kuna mbingu tatu tu. Okay, naposoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa pili inasema hivi: ninamjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unakumbuka katika somo lililotangulia nilichora kabisa ubaoni. Kwa tulijifunza kwa kuchora, nikakueleza kwamba ninapozihesabu mbingu kutoka chini kwenda juu, manake tuna mbingu ya tatu ambayo inaitwa anga la mbingu. Kuna mbingu ambayo sasa na Mwanzo 1:6-8. Kuna mbingu ya pili au kuna ngazi ya pili au utasema kuna mbingu ya pili ambayo hiyo inapatikana kwenye Mwanzo 1:1. Na pia kuna mbingu ya tatu ambayo hiyo inapatikana kwenye Ufunuo 12, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12 ambayo inaitwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kati ya kitu ambacho niling'ang'ana pia kuendelea kufundisha kwamba kuna makusudi au kwamba kila mbingu ina majukumu yake na kila mbingu ina makusudi. Tukaanza au nikaanza kuchukua hatua kwa hatua kuingia ndani. Tukaanza kufuatilia kujifunza juu ya mbingu ya tatu ambayo inaitwa mbinguni. Na kati ya pointi au kati ya jambo mojawapo ambalo niliweza kukusisitiza kwamba mbinguni ni makao makuu ya Mungu wetu. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, wa 10 na wa 11 na wa 12 na wa 13, baada ya Yesu kutufundisha namna ya kusali sala ya Bwana, ndio maana tunaomba kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake kwamba duniani Mungu anaweza akawepo au anaweza akaondoka tunapotenda dhambi. Lakini mbinguni Baba yetu yuko huko mbinguni, ndio makao yake makuu.
Na tunaposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 30, kwenye yale maombi ya Mfalme Suleiman alipokuwa anaweka wakfu hekalu, aliomba akisema kwamba na Mungu wetu, na usikie huko makao yako makuu mbinguni. Kwa hiyo kumbuka kwamba kama vile ambavyo, kwa sababu nimekwambia kwamba ufalme wa mbinguni ni nchi, ufalme wa mbinguni tunasema kwamba pia ni maanake ni mfumo. Ufalme wa mbinguni ni mfumo. Na kama ni nchi, katika ufalme wa mbinguni kuna mtawala, ambao mtawala wa ufalme wa mbinguni ni mfalme, ambao ni mfalme ambao ni nani? Ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Amen. Lakini pia manake kwamba ni makao makuu ya Mungu, kama vile ambavyo kila nchi ina makao makuu yake. Sasa kwenye hii nchi ya mbinguni ambayo ina uongozi wake unaitwa ufalme wa mbinguni, ina makao makuu yanaitwa mbinguni. Na tukajifunza pia tukaona kwamba kwenye makao makuu yanaitwa mbinguni kuna malango na milango, kuna madirisha ambayo yanaweza akapitisha vitu au yasiruhusu vitu viweze kupita. Na tulijifunza vitu vingi sana. Tuliona pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 na wa 11 jinsi ambavyo Yesu alivyoondoka, alivyopaa akiwa katikati ya wanafunzi wake 11. Na kilichotokea kwamba baada ya kupaa wale wanafunzi waliendelea kukaza macho yao kuangalia mbinguni. Manake ghafla Mungu aliweza kuwafunulia macho yao akaweza kuiona mbingu ya tatu. Na walipokuwa na kiu ya kuweza kuona jinsi gani Yesu anapoondoka ili kwa ajili ya kwenda kutuandalia makao. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu anatuambia kwamba kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu ya kwamba mimi napokwenda nawaandalia makao, alafu kisha nitarudi kuja kuwakaribisha nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa hizo pointi zinaweza kukusaidia. Sasa ghafla akatokea malaika pale na kuambia wale mitume, Yesu huyu huyu unayemuona kwamba anaenda kwa hali hii, ndivyo hivyo hivyo atakavyorudi siku yake ya kuja pamoja na malaika watakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa tumejifunza vitu vingi sana, lakini pia tumekuja kuona kwamba tunapotoa sadaka ya fungu la kumi au zaka kamili, kinachotokea pale Mungu anasema kwamba tumjaribu kwa njia hii, na atakapomjaribu kwa njia hii atakachofanya, atatufungulia madirisha ya mbinguni. Sio madirisha ya mbingu, sio madirisha ya anga la mbingu, atatufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka ambazo kwamba hatutokuwa na sehemu ya kuziweka au la. Anamaanisha kitu gani? Maana kwamba mbinguni kuna baraka zetu ambazo tunapoachilia sadaka ya aina ya zaka kwa imani, tunaanza kuweza kwamba kumgusa Mungu ili aweze kufungua madirisha, kama vile madirisha ya nyumbani kwako. Mbinguni kuna madirisha ya kimbingu, ambayo ile madirisha, jukumu mojawapo ambalo linatakiwa kusimama nalo katika maombi ni tunapotoa zaka kamili, tunapoacha kumwimbia Mungu sadaka zake, tunapoacha kumwimbia Mungu dhabihu pamoja na zaka, katika mstari wa kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8, alafu na kwamba na kukua nje na kusamehewa na kuondolewa katika kundi la laana, kwa sababu tunapomwimbia Mungu anatulaani. Alafu ghafla Mungu anasema kwamba tulete zaka kamili ghalani mwake ili kiwemo chakula nyumbani mwake. Na tumjaribu kwa njia hiyo ili tuone kama hatotufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka ambazo kwamba hatutokuwa na mahali ya kuziweka au la. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuona kwamba tunapojifunza hatua kwa hatua juu ya hizi ngazi tatu za uumbaji, na hata natakapoendelea kujifunza kidogo kidogo, inatupa nafasi, inatupa mamlaka, inatupa ujasiri. Tunapokwenda kwenye maombi, tunaelewa vizuri kwamba tunaomba kitu ambacho ni sahihi na maandiko ya Mungu yalivyosema. Lakini pia si tu hivyo, inatuonyesha vitu vile ambavyo tumekuwa tukivisubiria vitoke kwenye maandiko vije kwenye maisha yetu kwa muda mrefu, alafu hatuvioni. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kumbuka nilikuachia kazi ya nyumbani ili tuweze kuendelea na somo la leo. Unakumbuka kazi ya nyumbani niliyokuwa nimekuachia? Kazi ya nyumbani ambayo nilikuwa nimekuachia inasema hivi, kama tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, Biblia inasema kwamba manake makao makuu ya Mungu wetu ni mbinguni pamoja na malaika zake watakatifu.
Amen. Na tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tunaposoma kwenye sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 14, unaona kabisa hicho kitu ambacho kilivyo. Amen. Hasa kumbuka, mbinguni, usichanganye mbinguni na mbingu mpya na nchi mpya. Hicho ni mbingu mpya na nchi mpya, hicho ni kitu kingine ambacho hakikuwepo kwenye uumbaji wa awali. Mbingu mpya na nchi mpya manake zinaumbwa na Yesu Kristo ili kwamba tuweze kuishi pamoja naye. Na ndani yake kutakuwepo na mji mtakatifu ambao unaitwa Yerusalemu. Hasa nilikwambia kazi nyumbani ni hii kwamba okay, kama kulingana na kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12 kwamba makao, tumeshajifunza kwamba makao ya Mungu wetu, makao makuu ya Mungu wetu katika Yesu Kristo ni mbinguni. Je, makao makuu ya Ibilisi anayetushtaki usiku na mchana, baba wa udanganyifu, yule joka kuu, shetani, ni wapi? Unijibu kibiblia. Na nilikwambia kwamba manake kwa sababu kwamba tuna namna ambayo unaweza ukanitumia kupitia katika comment section. Comment section hapa kwenye comment section au kwenye ukurasa wa comment ukaniandikia jibu lako. Tafurahi sana na Mungu akuwezeshe kwa ajili ya kujibu. Na unaponiandikia nijibu kibiblia, usinijibu kutoka hewani kwamba mimi nafikiri labda ni kwenye anga la mbingu. Hapana. Sasa tuendelee kidogo. Na niruhusu tuweze kuendelea. Tuendelee basi katika point ya pili. Leo hii manake kitu Mungu alichokuwa amekiweka ndani ya moyo wangu, tujifunze juu ya mbingu ya pili pamoja na mbingu ya kwanza. Amen. Kuandaa moyo wako tuweze kujifunza juu ya mbingu ya pili pamoja na mbingu ya kwanza. Sasa twende kwenye mbingu ya pili. Sema mbingu ya pili. Andika hapo, andika kwenye notes zako. Mbingu ya pili imeumbwa na Mungu sawa sawa. Andika tu, mbingu ya pili imeumbwa na Mungu mwenyewe. Alafu andika Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Narudia tena, andika hiyo pointi. Mbingu ya pili imeumbwa na Mungu mwenyewe. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa kwanza. Kama umefika sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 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 Kwa ni Mungu aliyeumba nchi, si mwanadamu, si wanasayansi, na ni Mungu aliyekuwa ameumba mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwenye kitabu au kwenye Biblia za Kiingereza kwa ajili ya kufuatilia tu neno mbingu, kabla kwanza sijapeleka kwenye Biblia ya Kiingereza, hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Tusome mistari minne, itatusaidia sana kupata vizuri hii pointi ya mbingu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mstari wa 3. Mungu akabarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mstari wa 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Mstari wa 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa. Mungu siku ya kwanza hapo mwanzo aliumba nchi moja, ila aliumba mbingu zaidi ya moja. Kwa sababu ni mbingu zaidi ya moja, ndio maana Biblia kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 inaita vizazi vya mbingu. Fuatane pamoja. Kumbuka hii mbingu ya pili, tukianzia juu kwenye mbingu ya tatu tukija nakuta mbingu ya pili, tukianzia chini kwenye anga la mbingu tukija tunakuta mbingu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu aliumba mbingu zaidi ya moja. Manake naita vizazi vya mbingu. Hasa tukitaka pia kupata uhakika vizuri, Tofauti wa neno mbinguni na mbingu, kwa sababu neno mbinguni na mbingu si maneno mawili yanayofanana, ni maneno mawili tofauti na maudhui yake ni tofauti. Mbinguni si mbingu na mbingu si mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hebu tuendelee na somo. Tukiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza ziko tafsiri nyingi, lakini moja wapo ni ya New International Versions. Na hii inasema hivi: in the beginning God created the heavens, plural, and the earth. Kwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. Manake mbingu, mbingus, labda kama endapo ingekuwa z ya manake neno mbingu halina wingi inayoonekana au inayodhihirika katika lugha ya Kiswahili. Kwa mbingu, tukisema kwamba mbingu ya umoja ni mbingu na mbingu ya wingi ni mbingu. Lakini ndio maana kuambia kwamba tunapoendelea kusoma tunaelewa kwamba Mungu hakuumba mbingu moja, aliumba mbingu zaidi ya moja. Sizungumzia anga la mbingu, mbinguni ni kuko pamoja tu, hakuna mbinguni tatu au nne au tano. Mbinguni ni papo pamoja tu. Ila mbingu hii ya pili ni vizazi vya mbingu, na kila kizazi kina kazi yake au kina jukumu lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa hiyo hilo ndo jambo mojawapo ambalo unatakiwa kwamba ulifahamu kwamba Mungu aliumba nchi moja tu, lakini aliumba vizazi vya mbingu, aliumba mbingu zaidi ya moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiendelea kidogo, tuendelee na somo letu kwamba nini kusudi la kwanza? Nini makusudi? Kwa nini Mungu aliumba mbingu? Hilo ndio swali ambalo, okay, kama Mungu aliumba mbingu 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Sasa nataka kwamba kujua ndani ya moyo wake Mungu ana makusudi gani? Kwa sababu tutakapojua makusudi ambayo Mungu anayo, na sisi tutakapoanza kuomba kwa ajili ya kuweza kutumia mamlaka na nguvu zilizowekwa katika mbingu na kuweza kuviokoa na kuvikomboa vitu ambavyo au maombi ambayo yamekwama katika mbingu hajafikia Mungu, na majibu yale ambayo Mungu ameweza kuyajibu hajatufikia sisi, manake lazima tufahamu majukumu ambayo Mungu ameyaumbia mbingu. Ili tukishafahamu sasa tunaelewa kwamba namna gani ya kuweza kwenda mbele za Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunapokuwa tunaingia katika maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi, manake swali la kwanza tunalojiuliza, kama vile tulivyoona kwamba kusudi la kwanza la Mungu, Mungu alivyoumba mbingu, alivyojiumbia mbinguni ni kama makao yake makuu. Na nikakupa mfano, naomba nirudie pia. Ukitaka kuelewa somo la ufalme wa mbinguni kutoka katika mbingu au kutoka mbinguni kuja kutawala nchi pamoja na vitu vilivyokuwepo ndani yake, wakati makao makuu ya mtawala mkuu ni mbinguni, ni kama vile ambavyo utawala wa kikoloni ulivyokuwa, kwamba waziri mkuu kwa mfano wa Uingereza alikuwa yuko Uingereza na makao makuu ya Uingereza ni London. Lakini kulingana na kwamba katika kila nchi alikuwa na wawakilishi wake watawala, aliweza kuwa Uingereza, mji wa London na Uingereza, na kutawala mataifa mengi sana wakati akiwa yuko London. Kwa ndivyo ilivyo pia katika ufalme wa mbinguni. Nimekupa mfano huo kwa sababu ufalme au kwamba katika nchi au katika uongozi au katika maisha ya Uingereza pia kuna utawala wa kifalme na wa kimalikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jukumu la kwanza la mbingu kibiblia linapatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza. Kitabu cha nabii Isaya, nabii wa Agano Jipya Isaya. Kitabu cha nabii Isaya sura ya 61, sura ya 66 mstari wa kwanza. Inasema hivi: Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Sasa angalia kipengele cha pale. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mbingu ni kiti changu cha enzi. Amen. Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, mbingu ya pili ni mahali pa kiti changu pa enzi. Ina maana gani? Ina maana kwamba kiti cha enzi maana yake kwamba ni kiti ambacho anachotakiwa kukalia mfalme, na mfalme wetu ni Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo maana yake kati ya jukumu au kati ya kitu ambacho Mungu amekiweka katika mbingu, hakuweka mbinguni wala hakuweka katika anga la mbingu, ni kiti cha enzi cha utawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daka sana hii siri itaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo maana yake kwamba nachosema kwamba kwenye mbingu Mungu ameweka kiti chake cha enzi cha kifalme wa milele. Amen. Amen. Hicho ndio kitu ambacho Mungu alichokuwa amekiweka, na sisi tunatakiwa kufahamu ili tunapoanza kwenda mbele zake tunajua kwamba tunakwenda kwa nidhamu ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa kwa ajili ya kuweza kuelewa hiki kipengele, hebu fungua na mimi kitabu cha Ayubu sura 38. No. Kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Fungua kitabu cha Daniel, kitabu cha Nabii Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Tuweze kuona pale jambo la ajabu sana. Kitabu cha Daniel sura ya 6, kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Samahani. Kama umefika sema amen. Kitabu cha Nabii Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Kama umefika sema amen. Sisi tunaendelea. Naomba tuendelee. Kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26 nasema hivi: na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Narudia kipengele cha mwisho. Baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Amen. Mbingu ndizo, baada ya mimi kujua kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Baada ya mimi kujua kwamba mbingu ndizo zinazotawala kwenye eneo langu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu ngoja nikueleze kidogo. Ngoja nikueleze kidogo. Biblia inasema hivi kwamba Mungu akajiumbia vizazi vya mbingu. Na alivyojiumbia vizazi vya mbingu, tunaposoma kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza, anasema kwamba kwenye mbingu Mungu ameweka kiti chake cha enzi. Amen. Mungu ameweka kiti chake cha enzi kwenye mbingu. Mungu ameweka kiti chake cha enzi. Amen. Na tunaposoma kwenye kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26, tunaona kabisa kwamba wakati Mungu alipomwadhibu Nebukadneza na akamwambia kwa njia ya ndoto, alimuonyesha kwamba amekiacha kisiki cha ule mti mkubwa ambao ulikuwa umekatwa, lakini kwamba Mungu alitoa masharti ya kwamba mpaka pale atakapojua ya kwamba, mpaka pale ambapo atakapoweza kujua Mfalme Nebukadneza kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Inamaanisha nini? Bado inaonyesha kwamba ile au inaimarisha Isaya 66 mstari wa kwanza, ambapo Biblia inaposema kwamba manake kwamba katika mbingu Mungu ameweka kiti chake cha enzi. Tukijumlisha na kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 26, tunakuja kupata kwamba kitu ambacho ni kikubwa sana, ya kwamba okay, sawa, kumbe manake kinachokuja kutokea kwamba manake mbingu ndizo zinazotawala. Kwa ili mbingu ziweze kutawala, lazima kuwepo na sheria, lazima kuwepo na amri, lazima kuwepo na taratibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo manake Mfalme Daniel, Mfalme Nebukadneza, ambao na wewe pia na mimi ni wafalme baada ya kuokoka ndani ya Yesu Kristo. Na kama mimi na wewe na yeye mfalme, tunaona katika kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26 ya kwamba ufalme wetu utaimarika tu pale tutakapotambua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala.
Amen. Manake huo ndio ufalme ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya kipindi hiki na kipindi kinachokuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo kitu kinachokuja kutokea ni kwamba lazima tupate maarifa kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika ngazi moja baada ya ngazi nyingine ya utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni pointi muhimu sana na ni kitabu muhimu sana kwa ajili ya kwamba wale ambao wanaendelea na safari ambayo Mungu ameweza kuwapa. Amen. Amen. Alafu hilo ilikuwa ni kusudi la kwanza kwamba mbingu ni kiti cha Mungu cha enzi na mbingu ndizo zinazotawala. Lakini tukisoma pia kitabu cha hii ni kusudi la pili. Kwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo kuwa na maarifa ya kwamba mbingu zina nguvu ya kutawala kila kitu ambacho kiko chini yake. Hiyo inatupa ujasiri na inatupa kwamba mbinu ya kuweza kushughulika na tatizo lolote ambalo linaweza likasababisha hicho kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kusudi la kwanza la Mungu kuumba mbingu ni kuweka kiti chake cha enzi, na kazi ya hicho kiti cha enzi ni kuweza kutawala wanadamu na vitu vyote ambavyo viko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kusudi la pili la mbingu. Kwa nini Mungu alijiumbia mbingu? Kwa nini Mungu alijiumbia mbingu? Au kwa nini Mungu ameniumbia mimi mbingu? Ndio swali ambalo lipo. Andika hilo swali. Kwa nini Mungu alijiumbia mbingu ya pili ambayo inaitwa nini? Mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 33. Kama umefika sema amen. Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 33. Kama umefika sema amen. Biblia inasema hivi: je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Amen. Amen. Kwa hiyo ndiyo ambayo inachoambia kwamba je, ninazijua amri zilizoamriwa mbingu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena hiyo pointi. Narudia tena hiyo pointi. Naomba usidake. Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Mbingu gani? Ya pili. Je, ninazijua amri zilizoamriwa mbingu ya kwangu? Je, naweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunachokuwa tunakiona kwamba tunaona jinsi gani ambavyo Mungu anakuwa anafanya mambo yake makuu sana. So tunaona kabisa kwamba hata kama halikuwa hilo ndio kusudi la awali, lakini tunaingia kwenye maandiko na kuanza kuona msingi ambao ni wa neno la Mungu. Kwa hiyo ndio jambo la msingi sana. Kumbuka tu kwamba manake kwamba kumbuka mbingu kazi yake au jukumu lake ni kuhakikisha kwamba kuweka kila kitu sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi na tuweze kuendelea kwa ajili ya somo letu hili, lakini kwenye kipengele hiki kwa hiyo kwenye hii Ayubu 38:39 tunaulizwa kwamba je, tunazijua amri zilizoamriwa mbinguni? Mbingu sio mbingu. Je, na tunaweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inatuambia kwamba manake tuweze kwa ajili ya kuweza kufuatilia. Lakini kusudi la pili, kama nimesema kwamba Nabii Ayubu aliulizwa na Mungu, wajua amri zilizoamriwa mbingu? Ina maana gani? Kwamba katika mbingu kuna amri ambazo au kuna mamlaka, kuna taratibu ambazo tukizifuata unapata mamlaka kwa ajili ya kuweza kustawala hizo mbingu na vitu vyote ambavyo viko ndani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio pointi au hilo ndio kusudi la pili. Kwa makusudi la pili anasema manake tunaweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia. Ndio maana Yesu alikuja na uwezo wake wa kifalme mabegani mwake. Na kama nilivyosema kwamba kuna mbingu nyingi au kuna vizazi mbalimbali vya mbingu, lakini kila kizazi Mungu anakipa nafasi kwa ajili ya kuweza kufanya kile ambacho Mungu anachotaka kiweze kufanyika. Kuna majukumu tofauti tofauti ya mbingu, lakini mojawapo ni kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kitabu cha Zaburi, kwamba tuangalie kwenye kitabu cha manake mfano wa jukumu mojawapo, kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 6. Mbingu ndizo zinazotangaza haki yake. Tusome Zaburi ya 50 mstari wa 6. Inasema, ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia wahukumu watu wake, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabibu. Amen. Kwa maana yake kwamba agano lililokuwa wanalifanya pamoja na Mungu kwa zabibu linaenda kurekodiwa katika kiti cha enzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake tunaposoma pia kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Sura ya 12 mstari wa 12. Kuna kitu cha ajabu sana hapa nataka kukuonyesha. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kwamba amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo tushangilie sisi mbingu na sisi makao yake humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwetu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba tunaendelea kujifunza na kuendelea na shughuli zetu mbalimbali, lazima ndugu zangu ambao mnanitazama na mnasikiliza, muhakikishe kwamba mnabadilisha mazingira kama haya, kama endapo akiwa ameshakaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kwamba Yesu anatuambia kwamba tushangilie, shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Je, ni akina nani wanaokaa katika mbingu? Amen. Ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa twende katika mbingu ya kwanza. Inaitwa anga la mbingu. Tupata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Anga la mbingu au mbingu ya kwanza. Hii imeumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema hivi, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga, na hivyo na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunachokiona hapa, tunaona kwamba kuna anga la mbingu. Kuna anga la mbingu ambalo Mungu ameweza kuliumba. Sasa naomba tufuatane pamoja kidogo tuweze kuelekezana hapo ubaoni. Kumbuka kwamba tulisema kuna mbinguni. Sema mbinguni. Kama unisikilize vizuri, kuna mbinguni. Tuweke hivyo. Hii ipo kwenye Ufunuo sura ya 12 na Ufunuo sura ya 7, sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Alafu hapa tulisema kwamba tuna mbingu. Hii ndio mbingu ya pili. Na mbingu. Hapa ndipo mbingu ambayo tumesema ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapa ni mbinguni. Alafu kama unakumbuka tulisema pia hapa kuna kitu kinaitwa anga la mbingu. Anga la mbingu. Alafu kama unakumbuka hapo ndo tulisema bahari au maji, na hapa ni nchi kavu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Hapa kuna anga la mbingu sasa hivi, lakini kabla hapo halikuwepo. Kabla hapo halikuwepo. Maana hii ni wakati ambapo tunasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Na hii hapa utaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10. Na hii pia utaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ya 10, mada ambayo inazungumzia uumbaji. Kwa hiyo tukihesabu kuanzia hapa chini, hii inaita ni first, no, hii ni first heaven, hii inaita second, na hii inaita third. Tukihesabu kutoka juu kuja chini, na inaita third heaven, singular, third heaven, mbingu ya tatu. Then this one is called, we call it second heaven, mbingu ya pili. And then here we have something called the third heaven. Okay, third heaven. So listen carefully. Kwa naomba unisikilize vizuri.
Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Kwenye mstari wa pili anasema na nchi ikajaa na nini? Ukiwa, utupu pamoja na giza. Okay, sasa haya pamoja na giza. Kilichotokea kwamba kabla ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8 uumbaji ulikuwa uko hivi wa mbingu pamoja na nchi. Okay, uumbaji uko hivyo. So kwa hiyo ninachosema kwamba hiyo ni mbingu, si ndio? Kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu pamoja na nchi. Hii ni mbingu. Sawa? Alafu hapa tumesema kwamba nchi. Nchi. Kwa hiyo kabla ya hiyo Mwanzo, hapa chini hapa kulikuwa kumejaa maji. Ndio Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza. Jaa maji. Haya ni maji. Haya ni maji. Kwa maana yake sasa Mungu akasema hii ni mbingu ya pili, kumbuka. Hii ni mbingu ya pili. Hii ni mbingu ya pili. Kwa maji haya hapo. Kwa maana yake nchi na mbingu kuna maji hapo katikati, na Roho Mtakatifu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili alikuja kukaa ndani ya haya maji. Okay, sasa maana yake baada ya hapo kilichokuja kutokea ni kwamba Mungu alipoanza sasa kuumba anga, anga la mbingu, maana yake alienda katikati ya mbingu ya pili, kati ya mbingu ya pili, mbingu ndo hii hapa, alafu hapa ndo nchi. Kwa Biblia inasema kwamba kwenye Mwanzo sura ya namba tufuatane, na kitu hapa, kuna siri moja imefichika sana ambayo mwenyewe wakati nilipokuwa najiandaa nilipoiona nilimshukuru Mungu na Roho Mtakatifu akanisisitiza kwamba niweze kukufundisha. Hapo kuna nchi. Kwa hiyo kabla ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, hapa katikati hapa kulikuwa na maji. Kwa Mungu alichokuja kufanya, manake alikuja akakata maji hapa, akakata na maji hapa. Alivyokata, manake mwanzoni kulikuwa na maji. Alivyokata sasa hivi sasa kwamba hapa kuna maji ambayo yako huku juu ya anga la mbingu, na pia hapa yako maji ambayo yako chini ya anga la mbingu. Amen. Haya, sasa hii hapa katikati ndio inaitwa anga la mbingu. So Mungu akaita anga. Hii imetoka wapi? Twende taratibu tufuatane, twende taratibu, twende taratibu. Biblia inasema hivi, maana Mwanzo 1:6 mpaka 8. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji. Katikati ya maji gani? Maji ambayo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza yalikuwepo kati ya mbingu na nchi. Amen. Mbingu na nchi. Kwa akasema maji yaliyo chini, akasema ni maji, akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari wa 7. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Nisikilize. Manake kabla Mungu kuumba anga la mbingu, kulikuwepo na mbinguni, mbingu na nchi. Kabla ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Unanielewa? Kabla ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 na wa 8, manake kwamba tunaposoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, manake Mungu alikuwa bado hajaumba mbingu ya kwanza ambayo inaitwa anga la mbingu.
Biblia inavyosema. Kwa maana yake katikati ya mbingu na nchi ambazo Mungu aliziumba zote kwa siku moja, ambayo inapatikana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, ili mradi mbingu ni vizazi vya mbingu, sio mbingu moja, ila nchi ni moja tu. Tutakuja kuona baadaye, kwa sababu baadaye alikuja kutenga akaita nchi manake pakavu, nchi kavu. Tutakuja kuona. Sasa katikati ya mbingu na nchi kulikuwepo na maji, na kwenye mazingira ya maji mwanadamu asingeweza kuweza kuishi. Kwa maana ibidi Mungu aendelee na uumbaji wake. Sasa alipokuja akaja akakata haya maji, nusu yakabaki huko juu, nusu yakabaki huko chini, kama hapa ambapo ilipo. Kwa haya ni maji na haya ni maji. Kwa haya ni maji, maji ya tunasema maji ya juu ya anga, maji ya juu ya anga. Lakini hapa pia haya ni maji, maji chini ya anga, maji chini ya anga, maji juu ya anga, maji chini ya anga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maji juu ya anga, maji chini ya anga. Hii ndio anga la mbingu. Sasa angalia kitu kilichotokea baada ya Mungu kufanya hivyo. Akasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa Mungu akaliita ili anga mbingu. Ndio maana nikachora hapa mbingu ya tatu ni mbinguni, mbingu ya pili inaitwa mbingu, mbingu ya kwanza inaitwa anga la mbingu, firmament of heaven. Na hapa manake kuna bahari na hapa kuna nchi kavu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama una swali lolote uliza kwenye comment section. Okay? Haya. Baada ya kuliumba ili anga la mbingu, alafu ndo kazi zikawa zinaendelea za Mungu mwenyewe katika uumbaji wake. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni kwamba utambue kuna anga la mbingu. Nimekufundisha hii, nimekufundisha hii, nimekufundisha na hii pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Sawa, sasa tuendelee kufuatilia hili anga la mbingu kidogo tuweze kuona kitu gani ambacho kiko ndani yake. Fungua na mimi kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Unisikilize vizuri sasa, unisikilize vizuri sasa tuweze kuona kitu gani ambacho kilichofichwa. Kitu gani ambacho kilichofichwa. Na hii itatupa jibu kwa sababu kusudi la mbinguni ni makao makuu ya Mungu. Kusudi la mbingu ni mahali ambapo Mungu ameamua kuweka kiti chake cha enzi, na pia ni ndizo zinazotawala mbingu zenyewe na pia nchi na au dunia huku. Lakini pia kuna amri ambazo mbingu zimeamriwa kwa ajili ya kuweza kutawala. Hasa na kuleta tena katika hili eneo la tatu la anga la mbingu. Maanake swali ambalo tunalo la kumuuliza Roho Mtakatifu, una makusudi gani au kwa nini uliumba anga la mbingu katika kipindi chako cha uumbaji, au siku ya pili nzima uliitumia kwa ajili ya kutumbia anga la mbingu? Kwa nini? Hasa jibu lake mojawapo lipo, au sababu mojawapo ya Mungu kutumbia anga la mbingu ipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 18 au mpaka wa 19 tu kabisa tuseme. Biblia inasema hivi, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, katika anga la mbingu, iwe mianga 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 katika anga la mbingu, iwe mianga, mianga, mianga katika anga la mbingu. Anazungumzia nini? Manake katika mbingu ya kwanza, tukianza hapa, manake katika mbingu ya kwanza Mungu alianza sasa kuumba mianga. Sasa angalia majukumu ya hiyo mianga, ili itenge kati ya mchana na usiku. Kazi ya hizi anga au hii mianga kutenga mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku. Kwa hiyo manake kwamba kuna majukumu mengi sana ambayo Mungu ameweza kuipa hii mianga. Niliweza kuorodhesha Andika hapo, andika hapo, andika makusudi ya mianga. Kusudi la kwanza, kutenga mchana na nuru. Kusudi la pili la mianga ambayo Mungu aliumba, kuweza maana kwamba kutambulisha dalili ya majira, dalili ya siku na dalili ya miaka. Jukumu la tatu, itie nuru juu ya nchi. Jukumu la nne, itawale mchana na usiku. Na jukumu la tano, kutenga nuru na giza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona sasa, tuweze kuelezea hapa kwa hatua kidogo. Tunaweza tukaona kitu gani ambacho Mungu alikuwa anawaza. Unaweza kuona kwamba baada ya kujiumbia anga la mbingu, baada kwanza kwamba mbinguni ni makao yake makuu, akatengeneza katika uumbaji wake ili atawale kama mfalme katika mbingu na pia katika dunia hii. Akaumba, manake akaumba mbingu ya pili ambayo inaitwa mbingu. Akaamua kuchukua kiti chake cha enzi ambacho kwetu sisi kimetufikia kupitia kwa mfalme Daudi, kwa sababu agano kati ya Mungu na Daudi ni kwamba Mungu atampa Daudi kiti chake cha enzi cha utawala wa kifalme, ili Daudi apate kuwa mfalme na mtawala milele. Kwa hiyo agano la kiti cha enzi lilipitia kwa mfalme Daudi. Lakini kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho na katika ufalme wa mbinguni, Mungu ameamua kuweka katika mbingu ili aweze kuzitawala mbingu zenyewe, hizo aina mbalimbali za mbingu pamoja na nchi ambapo tunapokaa pamoja na watu wote ambao tuko ndani yake. Lakini tunachokiona pia, hajaridhika bado, haijatosha. Anasema hapana, bado kuna kitu fulani ambacho kinakosekana. Mungu akaendelea na utengenezaji wake na uumbaji wake kwenye siku ya pili. Akatumbia anga la mbingu ambalo akaliweka kati ya maji yaliyokuwepo chini na maji yaliyokuwepo juu. Alipotuwekea pale, Mungu tena akaenda kwenye, akarudi tena kwenye anga siku ya nne. Aliporudi katika anga akasema kuwepo na mianga ambayo hiyo mianga itatenga kati ya mchana na usiku, itatia nuru katika ulimwengu. Lakini sio tu hivyo pia, maana yake kwamba hii mianga itakuwa ndiyo dalili ya siku, ya miezi na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia naona kwamba kuna nguvu ambayo ipo katika hii mianga yenyewe iweze kuitia mwanga au kuitia nuru katika ulimwengu wote. Amen. Amen. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba tunaona kabisa kwamba kazi au mtawala wa usiku na mchana kulingana na uumbaji wa neno la Mungu, manake uko mikononi mwa ufalme au uko mikononi, manake kwamba iko mikononi mwa yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia hizo mbinu kuweza kutembea nazo. Kwa katika anga la mbingu Mungu ameweka nini? Akaumba mianga mikubwa miwili, jua na mwezi, pamoja na nini? Na nyota. Sasa angalia majukumu ambayo Mungu ameweza kuyapa. Sasa nisikilize sasa ili niweze kumalizia, ili niweze kufika mwisho, niweze kuomba kumshukuru Mungu ili tuweze kuweza kuendelea na siku nyingine kama Mungu akiweza kutupa nafasi. Fungua kitabu cha Efeso. Fungua kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 2. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 2. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 2. Sura ya 2 mstari wa 2. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 2 nasema hivi: ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Swali langu ambalo ninalo, ambalo natamani naye kama mtoto wa Mungu jiulize, kama kuna maarifa ya namna hii ya Mungu ambaye ameweka kwenye Biblia yake kwa ajili ya kufahamu juu ya ulimwengu wa roho katika eneo la mbingu, kinachokuja kutokea ni kitu gani? Kwamba shetani anajua ya kwamba sisi hatujui chochote juu ya hapa vitu tunavyoviona. Tukishaanza kupeleka tu vita katika mbingu, Manake sisi anatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba kuna majukumu mbalimbali ambayo Mungu ameweza kuyapa mbingu pamoja na anga la mbingu. Kwa mfano, manake kwamba tunaona kabisa kwamba kama shetani akitaka kutawala nchi ya Tanzania, atakwenda na kuweka kiti chake cha enzi katika mbingu za Tanzania. Alafu tutajaribu kumfukuza kila mahali, lakini haondoki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaposoma katika anga la mbingu, ndani yake Mungu akaumba mianga miwili, jua, mwezi na nyota. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi pia la kuwakamilisha watakatifu. No, kwa kusudi samahani, kwamba ameumba anga, ameumba jua, nyota pamoja na mwezi kwa ajili ya kutawala usiku na mchana na kuitia nuru katika ulimwengu mzima. Na hicho kinafanyika. Sasa pointi ya msingi naposoma Efeso 2:2 ya kwamba Ibilisi au yule mwana wa kuasi au yule muasi, maana yake kwamba ni mfalme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba nini? Ni mfalme. Na kama ni mfalme, Biblia inamuita kwamba Ibilisi kwamba mfalme wa uwezo wa anga. Ina maana gani? Kwamba maana yake shetani anaweza kakaa katika anga la mbingu na akakaa kwenye nafasi ambayo Biblia inaita mfalme wa uwezo wa anga kwa ajili ya kuweza kufanyaje? Kutawala. Sasa unaweza ukafikiria pamoja na mimi kwamba nini kinachotokea kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya OlenJolai, kwamba hapa chukulia yuko OlenJolai. Hizi ni mbingu zinazomhusu nani? OlenJolai. Sawa? Hizi ni mbingu zinazomhusu OlenJolai. Sasa kumbuka, shetani akitaka kumtawala OlenJolai kupitia kwenye eneo la mbingu. Amen. Nini anachofanya? Anachofanya kwamba shetani hana ruhusa na hana mahali katika mbingu, ameshafukuzwa. Kwa huku hana nafasi, hawezi kuweka chochote huku ambacho manake ni katika eneo la mbingu ambayo inaitwa mbinguni au mbingu ya tatu. Akija hapa manake kwamba kwa kutumia ujanja ujanja na kumshawishi yule mtu, kumshawishi hapo OlenJolai, anaweza akaweka kiti chake cha enzi akaitawala familia ya OlenJolai, kwa sababu OlenJolai tayari ameshafungua nafasi na yuko tayari kushirikiana naye, na anavyoshirikiana naye, shetani anapoanza kumpa vitu vya kuweza kumtamanisha na kumdanganya, manake OlenJolai anampa shetani pia, chukua na mbingu, chukua na anga la mbingu, chukua na bahari, chukua na nchi, chukua kila kitu, utawale. Kama vile ambavyo Esau aliweza kuuza maana kwamba uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo kwa ajili ya chakula cha leo. Sasa kinachotokea pia, akitaka kuja kuvuruga muda, manake siku za OlenJolai, mwezi wa OlenJolai, miaka ya OlenJolai, akitaka kuvuruga pia nuru inayokuwepo juu ya OlenJolai kwa kuleta giza, ila anapotaka pia kuvuruga utawala wa mchana, akitaka kutawala mchana na usiku wa OlenJolai, shetani haji kwenye bahari, haji kwenye nchi, au akija kwenye bahari na kwenye nchi, OlenJolai akimfukuza, anakuja kwenye anga la mbingu. Akishakuja kwenye anga la mbingu, kwa sababu yeye ni mfalme wa uwezo wa anga, manake anaweza kakaa kwenye anga na kutawala mahali. Na kumbuka kwamba Yesu alimshinda pale msalabani Ibilisi pamoja na malaika zake wote. Malaika Mikaeli pamoja na malaika zake watakatifu walimshinda joka kuu pamoja na malaika zake. Kwa hiyo mimi na wewe ndani yetu, baada ya kuokoka, Mungu ameweka ndani yetu ushindi wa kwamba hatuwezi kumruhusu shetani akae kwenye mbingu zetu za pili, hatuwezi kumruhusu shetani akae kwenye anga la mbingu. Lakini hatuwezi tu kufanya hivyo na kusimama katika imani hiyo pasipokuwa na maandiko. Pasipo imani watu wangu huacha kujizuia. Na kwamba kama hakuna imani manake hakuna matendo. Na kama hakuna imani hakuna mamlaka, hakuna nguvu ambayo ninayokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naanza kujifunza, kumbuka tu kwamba shetani huku hana nafasi. Sehemu ambayo inatakiwa mimi na wewe kupambania kweli kweli na kuilinda na kupiga vita vya imani, sawa sana Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 anaposema kwamba piga vita vya imani, piga vita vile vizuri vya imani, na nipate kwenda kuushika ule uzima wa milele. Amen.
Kwa hiyo maana yake kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba shetani hakai kwenye mbingu, hakai kwenye anga la mbingu za kwetu, hakai bahari, kwenye bahari zetu, hakai kwenye nchi yetu, hakai kwenye ardhi, hakai kwenye nyumba zetu, hakai mahali popote, kwenye gari, mahali popote pale, njia panda au barabara kuu. Shetani hatakiwi kuwa na nafasi na mahali. Tunatakiwa kumshinda kama vile ambavyo Mikaeli na malaika watakatifu walivyomshinda yule joka pamoja na malaika zake, wakawatupa chini. Na walipowatupa chini, maana yake kwamba hakukuwepo na mahali. Hivyo hivyo katika mioyo ya kwetu tunaweza tukawa na imani ya kumwamini Yesu Kristo, na Yesu akaja akatupigania na malaika zake akatupigania. Na tunapoendelea kumkataa shetani pamoja na hila zake pamoja na udanganyifu wake, hatua kwa hatua, ndipo ambapo tunajipatia nguvu ya kuweza kumshinda, naye anakosa nafasi, anakosa mpenyo, kwa sababu akikimbia kwenye anga tunakwenda kumshughulikia, akikimbia kwenye anga la mbingu tunamshughulikia, akikimbia kwenye mbingu kuweka kiti chake cha enzi tunamshughulikia, akikimbia baharini tunamshughulikia, akikimbia kwenye nchi tunamshughulikia. Basi kwa mazingira kama hayo tunatawala pamoja na Mungu kama wafalme, na ndipo ufalme wa mbinguni unapoanza kutawala, na haki ya Mungu ndipo itakapopata nafasi, na yale matendo makuu na zile karama za Roho Mtakatifu na lile pendo la Yesu Kristo na ile amri ya upendo ya kwamba nimpende jirani yangu kama nafsi yangu, ndivyo itakavyoanza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa kwamba shetani akikaa kwenye anga la mbingu anavuruga vitu vingi sana vya kwetu. Shetani akiweka kiti chake cha enzi katika mbingu ya pili anavuruga vitu vingi sana huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi manake ninaomba tu kwamba niache kama wito au kama homework ambayo unatakiwa kuifanya hatua kwa hatua. Roho Mtakatifu ananiambia inatosha kwa leo, kwamba ninatamani sana mimi kuanzia nilipoanza kupata ufahamu juu ya somo hili mwaka mmoja zaidi umepita sasa, ninapotafakari neno la Mungu na kukuta maneno haya: mbinguni, mbingu, anga la mbingu, bahari, nchi, nywele zinasisimuka kufuatilia kwamba kuna kitu hapo Mungu anachokisema ambacho shetani hataki niweze kukidaka. Sababu shetani amekuwa akituchezea sana katika anga la mbingu. Amekuwa akichezea sana kwa kukaa kwenye nafasi ya mbingu pasipo sisi kujua. Sababu hili somo nimekwambia mimi mwenyewe kwamba Mungu amenipa tu nafasi ya kuweza kujifunza mwaka mmoja tu. Manake nimeishi kwenye wokovu zaidi miaka 10 pasipokuwa na hii maarifa. Kwa hiyo manake nini kilichotokea? Mimi nilikuwa nashangaa kabisa kwamba mambo yangu mengine hayaendi, mambo yangu mengine yanavurugika, ninaomba maombi hayajibiwi. Kumbe manake anachofanya anakuja kukaa hapa. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu anisaidie na akusaidie tuweze kuingia au kuweza kulinda anga, kulinda mbingu zetu tatu kimaombi ili zitumike na Mungu. Ninachokitamani mimi kuona kwako na kuona kwangu kwamba ni vile Mwanzo sura ya 28 mstari wa 11 mpaka mstari wa 22 ambapo Yakobo alipolala akiwa anaelekea kwenda kwa mjomba wake Labani, akalala akaona manake mbingu zimefunuka na kuna ngazi ambayo imenyoshwa kutoka mbinguni mpaka kwenye ardhi na malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Ndipo Bwana akaanza kuzungumza. Amen. Tunapotawala mbingu zetu kuna kitu kikubwa sana ambacho tunachokipata ndani ya Kristo. Mungu akubariki sana na tutaendelea tena Mungu atakapokuwa anatupa nafasi, ila tunaomba nikuachie homework ambayo unatakiwa kuifanya. Kama unakumbuka ule mchoro kwenye ile semina ya kwanza, hapa chini kuna mahali panaitwa kuzimu. Je, kuzimu kuko wapi? Hivi vyote hivi, anga la mbingu liko juu, mbingu liko juu, mbinguni pako juu, bahari unaifahamu ilipo, nchi unaifahamu ilipo. Je, kuzimu kuko wapi? Lakini usinijibu tu kwamba kuko sehemu fulani au kuko labda Kenya au kuko labda sijui Indonesia. Niambie kimaandiko. Jitahidi kuingia kwenye Biblia na kuchimbua jibu la hilo swali. Mungu wangu akubariki sana. Sasa naomba kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu, lakini pia kama endapo unasikia moyoni mwako kutaka kuachilia sadaka ya shukrani kwa ajili ya huduma hii, unakaribishwa kabisa kwa ajili ya kulipia gharama za huduma hii na ya huduma hii ya ualimu, na Mungu aendelee kukutunza na uendelee kujiandaa. Na naomba nikualike tu pia katika somo lingine ambalo utakalofuata Manake Mungu alitupa nafasi ya kuweza kujenga msingi kwa hili somo mpaka hapa. Kuna vitu vingi nafahamu vya uumbaji, lakini saa ya Mungu haikufika. Naomba pia tuweze kujiunga katika somo lingine na katika siku nyingine. Endelea kuniombea hatua kwa hatua, na mimi naendelea kukuombea. Endelea kuyarudia haya masomo hatua kwa hatua mpaka hiki kitu kiweze kujengeka ndani ya moyo wako na uchukue hatua ya kuanza kuweka katika matendo. Basi funika macho yako unaweze kuomba. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa maana upako wako wa Alpha umekuwa pamoja na sisi na upako wako wa Omega pia unakuwa pamoja na sisi kipindi hiki. Tunakurudishia sifa zote na utukufu kwa kazi nzuri uliyoko umeifanya. Asante kwa kutufunulia akili zetu hatua kwa hatua, na nachoomba Roho Mtakatifu endelea kukaa katika na nguvu zako ziendelee kukaa katika ujumbe huu unapokwenda kuwafikia watoto wako wa ngazi mbalimbali katika ufahamu au katika neno la Mungu. E Bwana, uwafunulie akili zao pate kwenda kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo Nazareti ya mfalme amani. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, kama endapo huyu anayetazama ni mgonjwa, achilia uponyaji wako e mfalme amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakemea nguvu za giza na majini na mapepo katika jina la Yesu Kristo Nazareti ya mfalme amani. Hazina nafasi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, mfunulie pia mtoto wako huyo moyo wake apate kwenda kukujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake mfalme amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba e Bwana upate kwenda kubariki kanisa lako, bariki mwili wako mfalme amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti na Tanzania Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mfalme amani. Na achilia baraka zako, achilia baraka zako kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Linda chakula hiki mfalme amani. E Bwana, asante kwa rehema zako na baraka zako na asante kwa uwepo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Haya, sasa hebu tumwimbie Mungu tena hiki kiitikio au chorus cha mara moja tunapoweza kuagana ili Mungu aweze kuwa pamoja na sisi. Haya, twende. Roho yangu na ikuimbie Yesu jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mungu wangu akutunze sana, na naomba kukaribisha pia tukutane katika siku nyingine na somo lingine. Yesu anakupenda sana.